Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku nzuri, Jumatatu nzuri nyingine ambayo Mungu ametupa, na asubuhi hii tunapoamka na kuanza majukumu ya siku. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Hivyo nikukaribishe tena kwenye mfululizo wetu wa ibada za asubuhi, Morning Glory, za hapa kanisani, kanisa la Tanzania Assemblies of God VCCT, ambalo kiongozwa na mchungaji wetu kiongozi Daktari Huruma Nkone. Kwa hiyo karibu sana mtu wa Mungu, na kwa wiki hii nzima leo Jumatatu mpaka Ijumaa tutakuwa wote tukijifunza, tutakuwa wote tukianza siku, tutakuwa wote tukimwomba Mungu, tutakuwa wote tukilimega neno la Mungu, na naamini tutakwenda kuwa na wiki moja ya baraka na ya msingi sana kwenye maisha yetu. Kwa hiyo nikushukuru kwa kuamua kujiunga, kwa kuamua kutufuatilia, kwa kuamua kuwa pamoja na sisi kama kanisa. Mungu akubariki sana sana sana. Lakini kipekee pia nimshukuru mchungaji wangu, kiongozi wangu, mchungaji Dr. Huruma Nkone kwa kunipa nafasi tena ya kuongea na watu ambao Mungu amemwamini kuwachunga na kunipa nafasi na kibali cha kusimama tena mbele yako na kuyasema maneno ya Mungu. Kwa Baba Mungu akubariki sana sana sana. Asante kwa machungaji, maongozi, mashauri, maonyo, makaripio ambayo nayaweka ndani yangu ili niwe bora bora zaidi katika mwili huu wa Kristo. Ninamshukuru Mungu kutumikia ninapoendelea kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa letu lilivyo na desturi, kila mwezi tunakuwa na mkazo ndani ya huo mwezi tunapoendea mwaka, na mwezi huu wa 10, mkazo wa kanisa ambao Mungu amempa mtumishi wake ni deep in the word, yani kwenda kilindini katika neno, kuzama katika neno, kuwa mkazo ni neno. Tunapozungumzia neno, maana tunazungumzia Biblia, tunazungumzia maneno ya Mungu. Na wiki hii nzima somo langu ambalo nitafundisha itakuwa ni uhusiano wa neno la Mungu, imani na Roho Mtakatifu. Uhusiano wa hivi vitu vikubwa vitatu: neno la Mungu, imani, lakini Roho Mtakatifu. Uhusiano wa neno la Mungu kwenye maisha yetu, uhusiano wa neno la Mungu, imani na Roho Mtakatifu vinafanyaje kazi? Kwa hiyo hilo ndio somo ambalo tutakwenda kujifunza kwa wiki nzima hii, na neno letu la msingi ambalo tutarudi tunapofika Ijumaa, tutarudi kwenye hilo neno ni Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15 mpaka 17. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15 mpaka 17. Biblia inasema hivi: na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu. Kama Biblia ni ya kwako, pigia mstari neno maandiko. Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani. Kwa imani. Neno imani unaweza ukapigia tena mstari kama Biblia ni ya kwako, iliyo katika Kristo Yesu. Mstari wa 16, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadabisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante kwa maneno haya ambayo tumeyasoma. Tunakushukuru kwa maneno haya ambayo Mungu wa mbinguni umeyaleta kwetu katika wiki hii. Tunaomba yakauvae mwili, yakawe halisi kwetu, yakalete athari kwetu sisi mtu binafsi, lakini yakalete athari katika kanisa, yakalete athari katika kanisa, ufalme wako na taifa kwa ujumla. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu mzuri, ukatufundishe yote ambayo unatamani tujifunze kupitia somo hili, kupitia wiki hii, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Paulo anamwandikia Timotheo waraka, na kwenye kumwandikia anamkumbusha kitu cha msingi. Ukisoma mistari ya hapo juu, kuna watu wengi Paulo anawaonyesha namna ambavyo wamepotea, namna ambavyo wamekwenda mbali na Mungu, wamejitafutia mafundisho yao wenyewe, wamejitafutia namna yao ya kuelewa vitu hivyo. Kwa hiyo Paulo anamwambia sasa Timotheo, anakuambia lakini wewe ni tofauti na hawa. Anakuambia na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu.
Tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu. Biblia kwenye kitabu cha Methali 22 anasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata atakapokuwa mzee. Kwa Timotheo, hilo andiko la Methali linakuwa dhahiri kwake kwa sababu Paulo anamwambia ya kuwa wewe tangu utoto umeyajua maandiko. Tunapozungumzia maandiko tunazungumzia neno la Mungu. Biblia ya Kiingereza ametumia neno scripture. Kwa maandiko maana yake tunazungumzia neno la Mungu, na somo letu ni uhusiano wa neno la Mungu, imani na Roho Mtakatifu katika maisha ya mwamini, katika maisha yetu ya kila siku. Kwa Paulo anamwambia Timotheo, tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu, ambayo anasema ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani. Kwa neno letu la pili ambalo tunalipata hapo, neno imani. Na tumesema somo letu ni uhusiano wa neno scripture, imani na Roho Mtakatifu. Kwa anasema ambaye yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani. Ni Timotheo huyo huyo, sehemu nyingine anaambiwa najua ile imani iliyoko kwa bibi yako Yunisi, na wewe unayo, ilikuwa kwa bibi yako ikawa kwa mama yako, na wewe naamini unayo. Paulo anamwambia Timotheo kwenye unavyosoma tu sura ya kwanza hapo mwanzoni. Kwa hiyo anasema tunaupata wokovu, tunapata wokovu, tunaupata kwa njia ya imani. Hiyo imani ya namna iliyo katika Kristo Yesu. Alafu anaendelea sasa mstari wa 10 anasema kila andiko, amesema umeyajua maandiko, sasa anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Neno pumzi ya Mungu ni sawa na kusema ya roho ya Mungu, roho wa Mungu, pumzi wa Mungu. Mwanadamu alipoumbwa, tutaona hapo mbeleni, alipoumbwa pale Eden, alichokifanya Mungu, anasema Biblia, akampulizia pumzi, akampulizia mwanadamu akawa kiumbe hai. Kwa hiyo anasema kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa, number 1, kwa mafundisho; namba 2, kwa kuonya watu makosa yao; namba 3, kuwaongoza; na namba 4, kuwaadabisha. Kwa hiyo tuna vitu vikubwa vinne: tuna fundisho doctrine, tuna kuonya, tuna kuongoza na kuadabisha. Anasema kwa kila neno. Kwa hayo mambo manne yanaonekana baada kwa kwamba kila andiko, kwamba andiko tuna hayo andiko namba moja yake kwamba inatusaidia kupata wokovu kwa imani. That's number 1. Inasaidia kupata wokovu kwa imani kwenye mstari ambao tumesoma wa 15. Lakini yanaongezeka mambo mengine manne, kwa hiyo yanakuwa mambo matano. Kwa hiyo kupitia maandiko tunapata wokovu kwa imani kupitia Kristo Yesu. Lakini anasema andiko hilo lenye pumzi ya Mungu, yenye roho wa Mungu, lafaa kwa mafundisho, lafaa kuonya, lafaa kuongoza na lafaa kuadabisha katika haki, kwamba alipendea lipo kwenye haki. Kwa nini haya yote yanafanyika? Anamalizia sema ili mtu wa Mungu awe kamili. Kwa neno la Mungu, imani na Roho Mtakatifu vinatusaidia kumfanya mtu wa Mungu awe kamili, whole, awe kamili. Alafu kuna koma, anasema awe amekamilishwa apate kutenda kila tendo jema, apate kutenda kila tendo jema. Kwa hiyo hili neno la Mungu au maandiko matakatifu hayatusaidii tu kwamba mtu apate wokovu kwa imani, lakini pia yanatusaidia kwenye matendo, kwenye kutenda, na sio tu kutenda, lakini kutenda tendo jema, kutenda tendo jema. Sasa kwenye utangulizi wetu tunaweza kusema hivi: tupo kwenye ulimwengu ambao watu wanahangaika kutatua changamoto za kimaisha kwa namna nyingi. Tupo kwenye dunia ambayo watu kila kukicha watu wanahangaika kutatua changamoto, kutatua mambo mbalimbali katika maisha. Kwa hiyo kuna njia nyingi watu wanapambana. Tupo kwenye ulimwengu watu ambao wanapambana, watu hawalali usiku na mchana kwa kutumia njia halali na zisizo halali, lakini ili watatue changamoto binafsi. Inawezekana nikawa ni changamoto za nchi, changamoto za ukoo. Tupo kwenye ulimwengu ambao watu wanahangaika, watu wako bize wapate chakula cha kila siku, watu wako bize wapate mavazi, watu wako bize waponye magonjwa, watu wako bize waongeze gari moja, wajenge nyumba. Yote tupo kwenye ulimwengu ambao hivyo. Na moja ya njia ambayo inapiganiwa na watu wengi ni kupitia imani. Imani ni mojawapo ya njia za watu wanatumia kutatua changamoto. Ndio maana leo kuna imani nyingi, kuna madhehebu mengi sana, na yote mengi yao watu wanakimbilia huko kwa sababu wanakimbilia ili wapate ufunguzi wa shida zao. Kwa hiyo watu wanaweza wakajazana, wanashangaa watu wanajazana maelfu kwa maelfu, lakini si kwa sababu wanampenda Mungu, na kwa sababu wana changamoto. Na kwa sababu kuna changamoto zinaweza kutatuliwa kupitia imani, kwa watu wanaenda. Ndio maana watu kwa waganga watu wanajazana, kwa mitume, manabii watu wanajazana, kwa sababu wanatafuta unafuu wa maisha, wanatafuta namna ya kukabiliana na changamoto, wanatafuta namna ya kutatua, ya kuepuka. Kwa hiyo tupo kwenye ulimwengu, tupo kwenye jamii ya namna hiyo. Kwa hiyo imani inatumiwa pia kama moja ya njia ya hivyo. Sasa na kwa sababu hiyo tumejikuta tuna watu wengi sana wanakwenda makanisani, sio kwa sababu wana haja na Mungu, bali kwa sababu wana shida na wanahitaji kuzitatua. Kwa tuna watu wengi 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 sana wanakwenda kanisani, na hawa watu hawawezi wakaitetea imani yao. Kwenye kitabu cha Yuda anasema muishindanie imani mliokabidhiwa mara moja. Kwanza mara moja tu. Kwa kuna watu hawawezi kumwelezea mtu imani yake, hawawezi kuihubiri Injili kwa sisi ambao tunaamini katika Injili, kwa sababu kilichowapeleka makanisani ni kutatuliwa changamoto zao, ni kutatuliwa, na wameitumia hiyo kama moja ya njia za kukabili. Kwa kuna watu wanatumia imani kama njia ya wao kupata utajiri, wanatumia imani kama njia za wao kupata umaarufu, wanatumia imani kama njia ya wao kupata prestige, kupata ufahari, wanatumia imani kama njia ya wao kutoka. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wanaitumia imani kama njia mojawapo. Kwa mtu wa namna hiyo atakapokuja kanisani ni ngumu akamwelezea mtu mwingine kwa habari ya imani yake, kwa habari ya imani ya kuamini, ili apate kueleweka. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengi sana wanakwenda kanisani, wanapenda vitu vya Mungu lakini hawampendi Mungu mwenyewe. Ndio maana huwa wanapenda kusema sio ajabu kukuta watu wanapenda kucheza kuliko wanayemchezea. Sio ajabu watu wanapenda maombi kuliko wanayemuomba. Sio ajabu watu wanapenda kuimba kuliko wanayemwimbia, kwa sababu hawajahangaika kujifunza, hawajahangaika kwenye kujua. Kwa watu wanashangaa wameenda huko, inakuja ishi huduma sijui ya kukanyaga mafuta, wapo. Atakuja huyu sijui huduma ya kubeba maji, wapo. Atakuja huyu sijui huduma ya kubeba udongo, wapo. Atakuja huyu sijui huduma ya kuja na pipi, wapo. Atakuja huyu sijui huduma na wanajaa. Watu wanashangaa, wanaweza kufikiri wana shida na Mungu, lakini kiukweli wana shida ya kutatua changamoto zao za kila siku, changamoto zao. Je, kutatuliwa ni kitu kibaya? Hapana, sio kitu kibaya, lakini nataka tutengeneze msingi wetu vizuri kwamba tunaangalia uhusiano wa neno la Mungu, imani na Roho Mtakatifu. Na andiko tulilosoma kwamba tunafika kwamba watende kila tendo jema, kuongoza, kuadabishwa, kufundishwa. Neno la Mungu linafanya hivyo ili tutende tendo jema. Kwa watu wengi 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 sana wa mambo ya imani. Kuna ukifungua ukienda kwenye ulimwengu wa TV, kuna TV nyingi sana zinatoa mafundisho nyingi sana za kiimani, maombezi. Wengine ni 24/7 ni wanaomba tu. Wengine vyote hivyo vipo ambavyo vinafanyika, lakini mlengo unaweza usimfanye mlaji akawa na uwezo wa kusimama hata kudistinguish au kutofautisha kwa uhusiano kati ya neno la Mungu, imani na Roho Mtakatifu. Ukisoma Warumi sura ya 10 mstari wa 2. Warumi sura ya 10 mstari wa 2. Warumi sura ya 10 mstari wa 2, Biblia inasema hivi: kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Tarudia tena. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa.
Kwamba tuna kizazi, tuna watu wana juhudi kwa ajili ya Mungu, wana juhudi kwenye mambo ya imani, lakini si katika maarifa. Hawana knowledge, hawana ufahamu, hawana ujuzi wa kutumia maarifa. Sehemu moja Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kukosa fundisho, kwa kutoyajua. Sehemu nyingine inasema mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko. Mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko, si kwa sababu hamna imani, si kwa sababu Roho Mtakatifu hafanyi kazi, ila mnapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Mwapotea hapo. Kinachotufanya tupotee ni kwa sababu hatulijui neno la Mungu. Watu wana imani, imani wanayo na wanajua kwamba kuna Roho Mtakatifu, lakini kinachofanya wapotee, wanaposema Yesu anawaambia wapotee kwa sababu hamyajui maandiko, scripture. Na hapa anasema wana juhudi kwa ajili ya Mungu, kwamba watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanatoa sadaka, watu wanafanya ibada, lakini wanasema wana juhudi kwa ajili ya Mungu, wana juhudi, lakini juhudi zao si katika maarifa. Kwa kwenye huu mwezi mchungaji wetu ameweka mkazo wa neno la Mungu. Lengo kubwa, tumetoka kuangalia umuhimu wa neno la Mungu kwenye wiki iliyopita. Lengo kubwa ni kutuwezesha ili tuweze, tunavyotumia imani, tunavyotumia neno la Mungu, tunavyomtumia Roho Mtakatifu, tuone hayo mahusiano yake, na ili tuwe kamili, tuwe whole kama ambavyo tumesoma kwenye Timotheo, tuwe kamili na tukamilishe kwenye kila tendo, kila tendo, na sio tendo tu, kila tendo jema, kila tendo jema. Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba wiki hii, ni maombi yangu tusiishie kuwa na juhudi kwa ajili ya Mungu, tusiishie tu kuwa na juhudi, lakini tuendelee hiyo juhudi iwe katika maarifa, iwe katika maarifa, iwe katika maarifa. Moja ya wazee ambao wamewahi kupita kwenye nchi yetu alikuwa ni mwalimu wa neno la Mungu, Mzee Mabondo. Yule mzee wangu alikuwa ni mwalimu, na kuna wakati mmoja ambapo vijana wake waliletewa mtu mwenye pepo na wakakemea, wakaomba, wakaomba, lakini yule mtu akashindwa kumfungua kwenye kumtoa kwenye ile pepo. Kwa mzee alikuwa yupo ndani anamfundisha mwanafunzi mwingine neno la Mungu, anamfundisha mwanafunzi mwingine neno la Mungu, na anapomfundisha wakaingia vijana wake, na walipoingia wakamwambia mzee, kuna mtu amepagawa na pepo, tunaomba utusaidie kumtoa. Kwa wao kichwani wakiwa wanaona kwamba ile ni kazi nzito zaidi, kwa sababu wao wamejaribu kulitoa lile pepo lakini wameshindwa. Afu mzee Mabondo anawajibu, anawaambia, ngoja nimalize, hii ni kazi kubwa kuliko hiyo ya kwenda kutoa hilo pepo. Kwa wale vijana wakasema, tukashangaa. Yaani kufundisha mtu ambaye ameshika Biblia anamfundisha kwamba hiyo ni kazi kubwa kuliko kwenda kutoa pepo. Na kweli mzee akamalizana na mwanafunzi wake kumpiga neno la Mungu, scripture. Alipomalizana hapo akatoka nje, akamwekea mikono mwenye pepo, pepo likatoka na akawa huru. Na baada ya hapo akachukua Biblia na daftari akampa, akamwambia sasa kaa hapa ujifunze neno la Mungu. Tunazidi kukosa watu wa namna hiyo, kwamba fundisho la neno la Mungu linazidi kupungua, watu hawaliongei tena neno la Mungu. Kuna moja ya changamoto ni sisi wahubiri, sisi walimu, sisi manabii, sisi mitume, tumeacha kulihubiri neno la Mungu, tumeacha kuhubiri makusudio ya neno la Mungu, makusudio ambayo kama tumevyosoma kwenye Timotheo ambayo tutamaliza nayo siku ya Ijumaa. Tumeacha hivyo, kwa hiyo tumeishia kuendelea kwenye vitu ambavyo watu wanataka, sababu tunajua watu wana shida, tunajua watu wana masumbufu. Kwa hiyo tumeacha kusudio la neno la Mungu na tumetengeneza neno. Kwa sababu gani? Kuna vitu tunataka, tunatumia imani kupata baadhi ya vitu, kwa ndivyo isivyo. Tunalitumia, sema wanalitumia neno la Mungu isivyo halali, isivyo halali. Ni moja ya changamoto hivyo. Lakini ashukuriwe Mungu kwenye mwezi huu kama kanisa, mchungaji ameona ni muhimu kuwa na mkazo kwenda ndani deep, kilindini, kwenda kilindini kulichambua neno, kulivunja vunja, kumega ule mkate, ili unapomaliza angalau unakuwa unajua kwamba unaishi kwa namna gani, unatenda kwa namna gani. Kwa nini? Ni kwa sababu imani yetu Yapaswa kusimama katika neno la Mungu, na Roho Mtakatifu yupo kulithibitisha hilo. Tarudia tena. Kwa nini muhimu kujifunza hili somo? Kwa nini muhimu kujifunza uhusiano wa neno la Mungu, Roho Mtakatifu na imani? Ni kwa sababu imani yetu yapaswa kusimama katika neno la Mungu, na Roho Mtakatifu yupo kulithibitisha hilo. Kwa Roho Mtakatifu yupo kulithibitisha neno la Mungu kwa mwamini, kwa ili imani yake iwe na manufaa kusudio. Na kwa sababu hiyo tutaona mbele kwamba imani yoyote ambayo haipo, haijajengwa kwenye msingi wa neno la Mungu inaitwa imani potofu. Imani yoyote. Na kwa sababu hiyo itakwenda tofauti na Roho Mtakatifu. Sasa hapo kuna kichaka ambacho watu tunakimbilia, kichaka kinachoitwa mafunuo. Mafunuo. Mafunuo kimekuwa ni kichaka cha watu wengi kudiverge au kutoka nje ya mstari wa neno la Mungu. Naomba tuiweke hii mapema kabisa. Mafunuo yoyote ambayo yapo kinyume na neno la Mungu, yapo against the word of God, yapo kinyume, hayo sio mafunuo, hayo ni mafuniko. Mafunuo yoyote, awe anayasema mchungaji, awe anayasema mwalimu maybe kama mimi, awe anayasema nabii, awe anayasema mtume, awe anayasema mwinjilisti, mafunuo yoyote ambayo yapo kinyume na neno la Mungu, hayo ni adui wa imani yetu. Kwa nini? Kwa sababu imani yetu yapaswa kusimama katika neno la Mungu, na Roho Mtakatifu yupo kwenye kulithibitisha hilo. Yupo kwenye kulithibitisha hilo. Na tukiweza hapo, tukijua hapo, itaturahisishia, itatusaidia sana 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 kutoka kwenda kifua mbele, kuwa na hivyo kwamba tutaponywa magonjwa sawa, tutaponywa, tutatatuliwa shida zetu sawa, tutapata utajiri sawa, lakini hatutotoka kwenye lengo la neno la Mungu. Ndio maana sura ya 11 ya kitabu cha Waebrania, sura ya 11 ya kitabu cha Waebrania inaitwa sura ya imani. Mule ndani kuna makundi mawili ya watu ambao waliipigania imani, ya watu ambao waliipambania imani, ambao kundi la kwanza ni watu ambao waliipigania imani, wakala bata, wakaenjoy, wakafurahia, wakala matunda ya imani yao. Hawa watu, hilo ni kundi la kwanza ambalo ndio kizazi hiki kinalipenda. Ni vizuri, it is fine na Mungu. Lakini lipo kundi la pili kwenye hiyo sura ambao walitaabika, ambao waliteseka, ambao waliumia kwa ajili ya imani. Kwa ajili ya imani. Kwa ajili ya imani. Lipo hilo kundi la pili ambao waliteseka. Biblia inasema Musa akaona ni heri kupata taabu kuliko kuendelea kuenjoy mapokopoko, kuenjoy madikodiko ya ikulu. Anasema ni heri kupata taabu na watu wa Mungu kuliko kufurahia udhalimu na watu wa nyumba ya Farao. Kwa hiyo akawa tayari kuitetea imani, hivyo akapitia. Sehemu nyingine sema watu hao wengine wakafa hawajazipokea zile ahadi ambazo tunazo. Neno la Mungu limetoa ahadi nyingi, tutaangalia huko mbele. Hawajazipokea zile ahadi, lakini Biblia inasema wakazishangilia. Hawajaipokea wakaishangilia. Kwa hiyo makundi haya yote yamo, na hawa watu wanaweza kuitetea imani yao, wanaweza kuiongelea imani, wanaweza wakaendelea kusimama katika imani. Kwa nini? Kwa sababu imani yao ilisimama katika neno la Mungu, na Roho Mtakatifu aliwasaidia kwenye kuithibitisha, kwenye kuongoza katika hiyo. Kwa hiyo kesho tutaendelea tena kwenye hapa tulipoishia na tutakapoanzia kesho. Kwa muda huu natamani nikuombee, natamani tuombe kwa dakika hizi chache kwa habari ya imani zetu, kwa habari ya usomaji wetu wa neno la Mungu, kwa habari ya matumizi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante. Wewe Mungu mwenye nguvu, umetusaidia kwa siku ya leo, kwa asubuhi hii tumeyasikia maneno yako, tumejifunza, tumetengeneza utangulizi, Umeweka nyama kwa habari ya neno lako, imani pamoja na Roho Mtakatifu. Mungu wa mbinguni, tusaidie kuyajua ya maandiko, tusaidie kulichimba neno lako, tusaidie kujifunza kama vile ambavyo walikuwa wakilimega neno lako nyumba kwa nyumba, wakiumega mkate, wakilisoma, wakadumu. Biblia inasema wakadumu katika fundisho la mitume. Vivyo hivyo na sisi tunaambiwa tudumu katika fundisho, na ili tuisambaze tena imani ile ambayo umeiweka ndani yetu, ile imani ambayo umetupa. Baba, asante na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, kwa namna yoyote yule ambaye ametusikiliza, ambaye tumekuwa pamoja naye, Mungu kamuonekanie kule aliko, kamuonekanie maeneo yake ya kazi, ukamuonekanie katika familia yake, ukamuonekanie katika ndoa yake, ukamuonekanie katika ajira yake, ukamuonekanie katika kilimo anachokifanya, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu utafanya. Asante kwa sababu hata sasa hivi unatenda. Kuna ambao hawawezi na wanaamini nikitamka neno kwamba wanapokea na wanakuwa wazima. Kwa jina la Yesu Kristo, nalituma neno liponye. Umesema ulituma neno lako liponye na nakwenda kuponya. Mungu, naamini mtu huyu kwamba anapokea uponyaji wa mgonjwa ambaye amemsumbua kwa muda mrefu. Kwa neno hili ambalo nalitamka mtumishi wako, uponyaji uende kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, wewe ni mponyaji. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu unagusa, unazungumza naye, unaongea naye, unafanya operation yako katika mwili, unafanya operation yako katika mambo anayofanya, kwamba ni ile kesi ambayo inanguruma miaka mingi. Mungu wa mbinguni, sababu ameisikia hivi, kesi yake inakwenda kuisha na anakwenda kupewa haki zake kwa jina la Yesu Kristo. Ni ule udhulumishi wa lecturer fulani ambaye anamsumbua, kwa jina la Yesu Kristo yule lecturer anaenda kumwachia. Ni yale magonjwa ambayo ameyaita kabisa magonjwa ya ukoo, magonjwa ya familia, na litamka neno lako likaponye kwa jina la Yesu Kristo. Ni ile kazi aliyoomba anatamani Mungu wa mbinguni kuipata, kwa jina la Yesu Kristo mpe kazi hiyo. Ni ile promotion aliyoisubiria kwa muda mrefu, Baba, nalitamka neno lako na neno lako likafanye. Asante Roho Mtakatifu, tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu utatenda hata yale ambayo sijayatamka. Mungu kawafanyia watoto wako ambao wanakutafuta wewe na kukuamini katika neno lako, katika jina la Yesu Kristo, amen, amen, amen. Tumefika mwisho kabisa wa ibada yetu ya asubuhi, Morning Glory. Naamini Roho Mtakatifu amekufundisha, naamini Roho Mtakatifu amesema na wewe. Nikutakie kwamba uwe na siku moja nzuri ya baraka, lakini usiache kumtolea Mungu sadaka yako kama inavyoonyeshwa kwenye skrini yetu hapo. Mtolee Mungu sadaka yako, mwambie Mungu asante, mshukuru. Unapokwenda ukumbuke kwamba imani yetu yapaswa kusimama kwenye msingi wa neno la Mungu, na Roho Mtakatifu atalithibitisha hilo kwa kadiri unavyoendelea kumjua yeye. Mungu akubariki ukapate kuwa na siku nzuri yenye baraka na nafaka, na kicheko kisiondoke usoni mwako, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Amen, amen, amen.